Utukufu mkuu haupo katika kuishi tu, bali upo katika kuishi na maisha yajayo ya kiroho na matarajio mengi zaidi. Leo wacha tuitazame pete hii ya nasaba Ming Dynasty ambayo Baki Africa tunakuletea na imetengenezwa na jamii asili ya majini katika bahari na nchi kavu, yani ardhini. Hii ndio top katika pete zote, yani ikiwa na ubora zaidi unaozingatiwa. Imekadiriwa kuwa inaweza kuishi miaka 105. Pete hii tumeita Ming Dynasty ikiwa imebeba uhai, matumaini, utajiri mwingi wa nafsi na maarifa makuu. Ringi yake imetengenezwa kwa silver, lakini imetiwa nakshi na viambata vya ungo wa dhahabu kutoka ardhi ya chini, ikiwa imebeba zamana kumkinga mvaaji na maziraa ya dunia hii na kumkinga na uchawi wowote ule. Katika ringi kuna alama ndogo kama matundu. Matundu haya yamewekwa kodi maalumu za kumnyonya sumu mwilini, ikiwemo uchawi, majini na vifungo. Matundu haya yamebeba ushujaa na yamewekewa mfumo wote wa zodiac, yaani kila mwenye nyota huvaa na hurekebisha aura. Katika kito kwa chini ndipo kuna fumbo maalum. Kwa nini tunaishi? Tunaishi iliweje? Hapo kuna fumbo maalum. Natarajia maisha marefu zaidi kupitia Ming Dynasty. Pete hii inaweza kumfanya mtu awasiliane na ulimwengu wake wa kiroho kupitia ndoto, na si ndoto tu, bali unaona kabisa katika fahamu halisi asili ya maisha kawaida. Inakufanya kugeuza ndoto kuwa kweli, yaani zile ndoto unazigeuza kuwa kweli. Inaweza kukusaidia kusafiri kiroho na kwenda mbele na nyuma ya muda wa maisha yako. Ni pete yenye kila aina ya ujuzi. Pete hii haina masharti kuivaa, yaani haihitaji mambo ya kafara, ila ukivaa wewe kama wewe, si mwingine. Ukiota ndoto unagombana kiroho na mtu, unaweza amuru pete hii ikusaidie, inaweza kukusaidia. Tahadhari: ukivaa pete hii wakati unashiriki tendo la ndoa, basi inayeyuka na kupotea. Hivyo wakati wa tendo la ndoa unatakiwa kuivua, kisha unaiweka katika boksi lake dogo ambalo huja pamoja na pete. Baada ya tendo la ndoa, oga, vaa vizuri, kisha ivae pete ya Ming Dynasty. Uhai mrefu wa miaka mingi ndani ya pete hii ni kitu kizuri. Inavuta roho zote nzuri kupitia kito chake, huku ikiwasiliana na mimea na viumbe vyote vya ulimwengu huu. Roho za miti huvutwa na kuingia kwako na kukufanya uzidi kung'ara mbele ya uso wa dunia. Roho za wanyama huvutwa na kukupa ujasiri. Roho za samaki huvutwa na kukupa upendo pamoja na ushujaa mzuri zaidi. Lakini upendo ndio maana ya maisha, yani ndio maisha yetu halisi. Ukivaa pete hii ya Ming Dynasty, kama mbele kuna hatari, basi itaanza kuzunguka kidoleni mwako, basi jua mbele si kwema, waweza kugeuza. Hakika huu ni uzalishaji wetu bora zaidi wa Ming Dynasty, ilikuwepo, ikatumika na itaendelea kutumika.